Mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu jahazini.
Asante sana nyie, karibuni sana Morogoro.
Morogoro si tushapazoea, lakini ndio hivyo.
Mepazoea.
Tumepazoea, tunakuja mara nyingi.
Mmeona bwawa letu la Mendo. Wanasema, walikuwa wanasema zamani mji kasoro bahari. Naambia no, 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 no. Sisi Morogoro ni mji wenye bwawa letu la Mindu na tunalilinda.
Ndio.
Bana tukatembea hapo eh.
Kwenye hilo bwawa Inabidi tufanye arrangement tukaone.
Sio mbaya.
Nadhani hata ile masamaki tuliokula pale Chamwino pale kwa Mkude pale wanatokea hapo itakuwa.
Sawa sawa. Ndio.
So mheshimiwa, kwa haraka haraka tusichukue muda wako mwingi. Tulikuwa tumesikia tangazo limepita kwa gari hapa na linasema ya kwamba wafanyabiashara ambao wana frame hizi wameweka bidhaa zao nje, wanatakiwa waziingize zote ndani. Sijui unalifahamu tangazo hili?
Tangazo hili nilipata taarifa jana, kulikuwa kuna sema kama sitofahamu sana, machinga walikuwa wanapanga sana vitu barabarani.
Aha.
Sasa unashindwa ku identify wao, ukipanga ukitaka kuwabana sana wanakuambia ni hao wenye maduka hao, na wenyewe ndio wanaweka vitu nje, au hizi bidhaa ni za watu wenye maduka hizi ndio tuko tunaziweka hapa nje.
Sawa.
Sasa ili tangazo ni kuweza kufanya identification sasa, ili tujue wenye maduka bidhaa zao zimewekwa vizuri barabarani, lakini pia wasiblock njia.
Ndio.
Kwa mfano hapa mtu akiweka bidhaa zake hapa, mtu anayepita kwa mguu inakuwa shida tena.
Ndio.
Yaani tumeweka hivi sehemu ambazo at least tuache walkway, watu waweze kupita very comfortable kwa miguu.
Sawa kabisa. Watu wapite kwa mguu.
Lakini pia kulikuwa pia juzi kulikuwa kuna hicho kitu kama wafanyabiashara walikuwa wanalalamika wenyewe kwamba tunaomba sana sana mshughulikie wa machinga. Lakini uzuri wa machinga wa Morogoro, uzuri wana uongozi wao very organized, na wote wamepangiwa maeneo sahihi ya kufanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo wakitoka wachache ambao sio waadilifu wakija kufanya vitu kama kupanga vitu barabarani, ule uongozi wao huo wanakuja kwetu kuripoti.
Ndio kuripoti ili kuweza kuwadhibiti.
Kwa hiyo waga wanasema tunaomba sana viongozi muweze kuwadhibiti watu kwa sababu ina generalize. Mnasema wamachinga, lakini hawa ni wamachinga wasio waadilifu. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunataka at least tufanye identification kila kitu katika. Unajua tuna mpango wa kuwa jiji sisi. Ndio tuko kwenye hatua, tuko kwenye process ya kuwa jiji.
Bwana we.
Sasa ili tuwe jiji ni lazima mji kwanza uwe msafi. Mji uwe umepangika, kila kitu kiwe kimekaa pahala pake.
Sawa.
Na sharti moja hapo lazima mji wako uwe msafi. Lakini kama mnavyoona tukiwa tuna machinga au ambao sio waadilifu, ambao sio rasmi, wanaofanya biashara maeneo ambayo hayaruhusiwi, unaweza kukuta hata utunzaji wa chaka, kama unaweza kukuta kama pale mfano mtu ameshatupa pale maganda pale ya mahindi ameweka pale chini.
Ndio, ndio.
Ina maana mtu akipita tu hivi ndio jiji unapita unakutana na uchafu kama ule.
Haupewi kwa jiji.
Haupewi kwa jiji. Kwa hiyo bado na sisi tuna struggle sana kufanya kuwahamasisha wananchi wetu tufanye usafi kwa bidii, na sisi angalau tupande tu jiji. Tunastahili kuwa jiji kwa kweli.
Of course mnastahili.
Yeah.